Hey, what's up? It's your girl Jackline Ken all the way from Cheni TV, and leo nawaletea updates zinazomhusu Diamond Platnumz. Huyu ni msanii wa Bongo Flava worldwide and kwenye Instagram page yake ana almost followers milioni 5 hivi. And kama tunavyojua Diamond ni mzee wa kuhang out na watoto wazuri, watoto wakali, na kimzungumzia Hamisa Mobetto, Kim Nana, Wema Sepetu, Zari the Boss Lady, lakini this time kama vile mshikaji ameangukia pabaya hivi, inamaanisha kwamba ameenda pande za Kenya kumdate mtoto mkali akijulikana kama jina la Tanasha Dona. But Wakenya wameingilia kati hivi wakidai kwamba hawaelewi mahusiano yao yanavyoendelea, yani hawajui mwanzo wao mpaka mwisho wao, kwani unaenda kwa kasi sana. Hivyo basi wametoa onyo kali pale kupitia kwenye runinga fulani hivi Milele Patrol kwamba wakimuonya Diamond Platnumz kutomwacha mrembo huyo, kwamba endapo akimwacha basi sheria kali zitachukuliwa, kwani alishatangaza tarehe ya kumuoa ambayo ni tarehe 14 mwezi wa pili, itakuwa Valentine Day. Tumsikilize walivyompa maonyo hayo.
Nina onyo kwake Diamond, rafiki yangu sana,
Eh, eh,
ni rafiki yangu sana Diamond Platnumz, ni boss wangu, ameniandika kazi wakati mwingine throughout.
eh, eh, ndio,
Akasema kukiwa na show Kenya utakuwa una MC.
ndio, ndio,
Ndio Diamond alikuwa naye Wema, mtoto Tanzania, si ndio?
kweli, kweli,
Na amekuwa na uhusiano na wadau wengine wa Tanzania.
kweli,
Akakuja akampata na Zari, mtoto wa Uganda.
kweli,
Baba namwaminia sana yule Zari, ni mwanamke amejipanga sana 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 sana.
ndio, kweli, amejipanga sana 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 sana, ndio,
Hamisa ndio sikuwahi muona, sikumuelewa sana, manake mara moja tu alikuja dakika moja mrefu, oh, no, na mimba.
kumwelewa sana, ndio,
Ai ai.
lakini akabahatika kupata mimba, akabahatika kupata mtoto wake Platnumz,
Saa hizi tunapozungumza Diamond Platnumz ni boyfriend wake Tanasha.
ndio,
Sijaielewa ile uhusiano kabisa, bosi wangu Simba, sijaielewa.
ilipotoka na inapokwenda,
Inaenda haraka sana mkweo, mpaka mambo za harusi zinatajwa hapa na pale.
kweli kweli kabisa. And even as I speak right now, tunaweza kusema tu kwa wazi kwamba sasa hivi katika ile Afrika Mashariki tunayoitambua sana ya Kenya
Kenya kamuona dada yetu Tanasha.
kabisa.
Ukijaribu kumwacha Tanasha, no, no Simba, tunakwambia by the way, ukijaribu hatutataka kujua nini mmekosana nini, nawe pia ikuwe mwisho yako ya kukanyaga Kenya, ikuwe ndio mwisho, tutakataa.
No, hiyo nayo usijaribu. Simba sijaribu.
Usijaribu na usijaribu by the way.
Na hiyo nayo, hiyo nayo usijaribu.
Unajua, wa Uganda huku wahusisha sana katika mapenzi yetu.
Usijaribu. Ndio.
Sisi hapa Kenya ukichukua mtoto wetu
Basi ujue umemchukua na ameenda.
umemchukua na ameenda hayuko, sisi wenyewe tutakupiga, hautawahi kuja hapa.
Yes.
Kenya wewe pia uione tu kwa TV.
Tena si juu sasa, sasa ni ya huko.
Ni ya huko huko Wasafi TV, huko sijui Wasafi TV.
Utaionea huko. Bongo TV, Wasafi TV huko.
Haumwachi dada yetu wewe.
And hayo ndo alikuwa mazungumzo ya Wakenya katika kituo fulani hivi cha Milele Patrol wakimuonya Diamond kuto kumuacha binti yao Tanasha Dona, na endapo akimuacha kwamba watamchukulia sheria mkononi. Well, ungana nami tena kesho katika CheniUpdates ili niweze kukusogezea story tofauti tofauti, and pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Cheni TV Online kwa matukio mbalimbali na updates mbalimbali hapa TZ. It's your girl Jacqueline, bye.